There's no money that is really can really really be saved. Ili anapeleka pesa kidogo, anapea landlord chwani, anapea landlord rabi, mwezi inaisha hivyo. That is how they pay. So when you go build houses of like 20,000 there, how is this person really gonna really afford that house?
10,000.
I think you look at the place where people are and you're like, okay, hii mtaa, wacha kukuja kujenga nyumba ziko na gym, eti gated community. Who are you building it really for? No, I think unafaa kuja tu ujenge chumba za mawe, sawa? Like hivi hivi hivi, ploti za mawe nyingi hapo, na uweke water points. Hiyo maji, hiyo pesa unaharibu kwenda kutengeneza sijui eti gym na lifts. Eka water point hapo, eka communal toilets pale, kukuwe na field ya watoto kucheza, jenga shule pale, ibaki hapa. That is done. That is better than what is this? It is not good.
Ati affordable. We don't know. Or we can't know. But what we can tell you guys, our fellow Gen Zs, okay? You are the ones now to come up with this solution. That whom do you want? Whom do you feel like? Yani, ukimwona tu una feel like you've seen the savior of the country. You feel like this person is gonna come and save this country. Yani, watu venye by the way, kitu inaniudhi, kitu inanibo, ni venye watu wanakufa ovyo ovyo. People are dying like flies. Unasikia mtu ameuawa, mtu amepatikana sijui amerushwa kwa mtaro, alinyongwa, sijui mwingine amedungwa kisu, sijui mwingine ameabductiwa, sijui amepatikana, sijui mwingine amefanyiwa, sijui mwingine ameshutiwa, sijui whatever, things are just happening. Hi guys. Like right now we can't see and we can't know nani yuko pale mwenye ambaye tutasema huyu ndiye mkombozi wa nchi yetu ya Kenya ambaye tunataka kumpigia kura in 2027, at least akuje amalize madeni. Ami siku nitaka hivi nisikie Kenya haina deni. It will be my birthday. Wallahi. Kenya haina deni. I will be like, hey, Kenya, we are moving. Because I know sasa there's some things that are coming. Hata mtu akikuongezea tax walai, huwezi sikia ati uchungu because unajua huyu mtu anaongeza task ama tax. Anaongeza tax. Anataka kufanya maendeleo ya Kenya, anataka kufanya mambo ambayo yamekwama hapa hivi. And then mambo yakishasimama, things are normal, things are back to normal. Huwezi pata ati mtu ako na life iko huko juu. Sawa? Life iko huko juu. Wengine life iko hawawezi afford hiyo life, sawa? Tunataka life ikuwe hapa. Mali kila mtu anaweza afford, sawa? Tuone huyo, mimi naweza kula mkate asubuhi kwa Blue Band, kwa chai, sawa? Ule mwingine pia anaweza, okay?
At least kidogo man. Ama anaweza pika mahamri.
Si ati nyinyi hata ile ugali yenye mlikula jana hata hakuna yenye ilibaki, hata hamna pesa.
Msee huyo hata unga ni hiyo, kama anaanza kula unga kidogo.
Wallahi.
It's bad. It's bad.
So life inakuwa hard kwa watu wengine, kwa watu wengine life inakuwa soft.
Si vizuri msee usikie.
Yaani hata ileti raha.
Hata si fit, it's not fair. It's not fair. And when I look at the unakaa unaangalia where are we heading to? It's already too late.
Na sasa you can never go back.
It won't make sense.
Yeah. No.
Yaani ukufa roho. Roho inakufa. Sababu like unaangalia kuna Gen Z tutamuona tu.
Na roho ikikufa nani ataifufua jamani?
Tunasema
Roho ikishakufa nani ataifufua? Roho ikishakufa nani ataifufua?
it's like we need to dismantle the entire, nani atafufua?
Yeah.
We need to dismantle the entire parliament. Wallahi, ibaki hata hakuna mtu. Like hakuna, mimi nilisemaga hivi kitambo kitambo hapo nikaambiwa this is only in my fantasy, sawa? But I would everybody in that parliament get out.
Ruto akitoka tu hivi, nyinyi wote hata na kufagia hakuna. We are rehiring. Polisi endeni nyumbani nyie wote. Ama tunafanya ile ndaje ile kwa job, mnakuja mnaangalia makaratasi tena. Review. Review, because we need like mkisema kama venye huyo bwana mmoja alisemaga and system clean up. When you say system clean up, really, I never dealt with the computer science. Akiamua ni system clean up ya kitu, ni system clean up. Kama ni system clean up, then when that person goes, when Ruto goes home, then let everybody go home. Na si, kila mtu, hakuna mtu tena kuja na tena patwa hapo eti nini nini nini. Nyumbani msee, we start a new, because really if you kutoa president weke mtu mwingine is like being shot and using a bandage to wrap up. It is not good that we keep reading each other in. It is not good.
My reshuffle person, where are you? HFG, sina?
Eh?
HFG alienda.
HFG.
Where are you?
Tunashida hii ile utu umeshanga tukifanyaga tangu 1963. Ukidonda hiki kidonda ni kidonda cha bullet, bullet bado ipo pale ndani, unaumia, unaoza kwa sababu kidonda kinakuwa, lakini unatoa tu bandage unafunika. Kinaanza kuoza, kinaoza, kinaoza, unakuja unapanguza panguza kidogo hapo juu. Haujatoa bullets. Haujatoa bullets ndani, unachukua tu unachukua bandage. Bandage ile ya 5 bob unafunika funika. We need to wash. We need to wash. I get frustrated na hii shughuli yote. Sababu you will come to it's bad. It's bad, people. If we say we need that system clean up, if really Ruto is a genesis and revelation of our problems, sawa, and this is a revolution. What is a revolution? Revolution ni kitu ambayo imehappen Burkina Faso. That is a revolution. It's bad.
Wase, unajua hapa ni kama pressure inapanda. Naweza pigwa, niko rada. So if you see me looking like this, you know I'm anaweza jama ambaye akulime which pressure na ni kama
My heart is not good.
zitafanyika mbili. Zinakuwa mixed. What?
What?
So dangerous. So dangerous.
Unajua hao walivyo Makueni, wakina Kindiki wako mahali pengine pia wakisema two term. Inaniudhi. You people should be working.
Kuna
You people should be working, not going.